Kwenye mkono ndiko kwenye hatima, kwenye mkono ndipo ambapo kwenye mamlaka. Ukisoma habari ya Wafilisti, Samueli wa kwanza ule mlango wa 5 na mstari wa Wafilisti wakaenda wakalichukua sanduku la agano, wakaenda wakalificha kwenye nyumba ya Dagoni. Walipochukua sanduku la agano, hawakuchukua kwa miguu, hawakuchukua kwa kichwa, bali walichukua sanduku la agano kwa mikono yao. Unaiona mikono ilivyo na nguvu. Mikono inaweza kuhamisha jambo, mikono inaweza kuondoa kitu. Mikono ya Wafilisti ikaliondoa sanduku la agano la Mungu wa Israeli, wakaenda kulificha kwenye nyumba ya Dagoni, yani kwenye miungu yao. Ile mikono ilipata nguvu kupitia mizimu ya Mungu wa Dagoni, ndio maana wakawa na nguvu ya kwenda kulibeba hata sanduku la Mungu wa Israeli. Kuna vitu vya watu vimechukuliwa na mikono ya wachawi, na ndio maana kila wakifanya vitu wanakwama, kila wakiendelea mbele wanakwama. Lakini siku ya leo nataka nizungumzie habari ya mkono wenye nguvu unaoitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.
Dagoni ni pepo. Sema pepo. Sema pepo. Hata unaposema mizimu au mapepo, yana mikono, yana miguu, yana kichwa. Sema amen. Inawezekana unapambana na kitu usichokijua. Nataka nikuelezee siri na nguvu iliyomo ndani ya mikono.
Hao waliyemuibia na waliyemuiba sio mwanadamu. Waliomuiba ni Jehova ile, waliyemuita ni Jehova Shama, waliyemuiba anaitwa Ebeneza, waliyemuiba anaitwa Niko, ambaye Niko anaitwa hafi wala halali wala hasinzii. Sema amen. Siri ya mikono.
Siri ya nini? Sikiliza sasa.
Sanduku la agano
likawa limetulia. Nimekuambia tulia. Mwambie jirani yako tulia. Mwambie tulia. Mwambie tena tulia. Wala usiwe na haraka. Madamu ukijua siri ya mikono, kuna kitu kitatokea maishani mwako leo.
Sasa sanduku la agano likatulia kimya. Anasema panapo majira ya saa 8 usiku, mkono wa Bwana wenye nguvu ukashuka kwenye lile sanduku la agano. Uliposhuka wakaja malaika wakamkamata Dagoni, wakasema tunakujua umekaa kama sanamu, lakini wewe ni roho inayotenda kazi. Leo tunakuvunja, leo tunakuvunja, leo tunakuvunja. Sema vunja. Sema tena vunja. Sasa Mungu mwenyewe mwenye nguvu akasema leo sishughuliki na mwili wa Dagoni, sishughuliki na miguu ya Dagoni, nashughulika na kichwa cha Dagoni kinachowapa plani watu kwenda kuivamia Israeli. Ngoja nikwambie, Biblia inasema Bwana mwenyewe aliposhuka akavunja mikono, alipovunja mikono akavunja na kichwa. Walipoamka asubuhi wanaenda pale wanamkuta Dagoni ameanguka kifudifudi, ameanguka kifudifudi. Wale maadui zako waliokuwa na kufuatilia wiki hili wataanguka, wataanguka. Sema anguka.